Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametupatia tena nafasi kuja katika nyumba ya Bwana ili kusikiza neno lake. Amen. Lakini kabla hilo neno, basi yeye anapendezwa na sifa. Tunapomwabudu yeye hushuka ili akaweze kuanza kazi ya kutuhudumia. Haleluya. Kwa hivyo basi, tunavyokuja mbele za Mungu kumwabudu yeye, kuwa na hakika ya kwamba yeye ni mwema na yote ambayo anatenda kwetu sisi ni mema. Kaa pamoja nami tunapoimba nyimbo hii. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, nakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema. Tuimbe sote. Naja mbele zako Mungu wangu,
nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema.
Naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu,
nikiwa nazo heshima,
nikiwa nazo heshima zote,
ninakiri,
ninakiri yale uyatendayo,
oh, hakika,
hakika wewe ni mwema.
Oh, naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu, Ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Bwana. Uinuliwe Baba, maana wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Wewe,
haufananishwi.
wewe,
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi.
Wewe,
Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ndiwe Baba wa mataifa, unatenda mambo ya ajabu, nakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ndiwe Baba.
Wewe ndiwe Baba wa mataifa,
Unatenda mambo,
unatenda mambo ya ajabu.
Ninakiri,
Ninakiri yale uyatendayo.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Hakika,
Hakika wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema Baba, jioni ya leo. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni shukurani kubwa Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena.
So we are grateful to the God of the founder mother who has brought us again.
Jioni njema kabisa, Alhamisi nzuri.
It is a good evening. A Thursday is a day of prayers.
Siku ni siku ya maombi. Maombi haya ni maombi ya rehema.
These prayers are prayers of mercies.
Shida ulio nayo, kuna mtu wako yuko mbali, ana shida yake, lete maombi.
The problem that you have, you have someone who is far away, he has a problem, you bring the prayer requests.
Maombi haya, wale wenye kuleta yale maombi yale wanaamini kwamba nikiombewa hapo Mungu atafanya, na kweli mambo yanafanyika huko nje.
These prayers, those who bring the prayer request, they believe that once I pray there, God will do it. And truly things are happening there because of these prayers which we are praying here.
Kwa haya maombi ambayo tunafanya hapa, wengi wanapata haja zao, Mungu anawatimizia.
Many are getting their desires. God is fulfilling to them because we are carrying the burden for those who have problems outside.
Maana sisi ndio tuna mzigo wa hao watu wenye shida huko nje, na Mungu anatupa thawabu ya uzima, maana tunawatakia wao uzima maishani mwao.
And God is giving us a reward of life because we are wishing for them life in, okay, good life in their life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu ni siku ya maombi, tunaongozwa kwanza, tunafundishwa, tunaelekezwa, ili tukienda kwa maombi tunajua tunaenda kuombea nini.
So because of the day of prayers, we are first guided, and then we are taught, we are directed, so that when we go down praying, we exactly know who we are going to pray about.
Yesu alisema kuomba kwake mwenye haki
Jesus said, the prayers of a righteous man availeth much if he prays diligently.
wafaa sana, akiomba kwa bidii. Sasa ile bidii yetu ile tunapoomba, ile bidii yetu ile ndio inapendeza Mungu huko juu.
So our diligence, when we pray, our diligence is what is pleasing God.
Bidii manake unaomba kana kwamba ile shida unayo wewe, si kwamba iko na mtu mwingine.
Diligence means you are praying like you are the one having the problem. It's not that it has another person.
Unaomba kana kwamba wewe ndio mwenye shida,
You are praying like you are the one having the problem.
na kumbe ni shida ya yule mtu mwingine.
And that problem is with another person.
Neno hili Mungu anafurahi, anapendezwa, anawapa wale wenye kuombewa
So this thing is pleasing God, is pleased, and He gives those who are prayed for their desires.
mahitaji yao. Wewe unahesabiwa haki, unapata thawabu.
You are counted to be righteous. You are getting a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alisema kazi yenu si bure.
God said, your work is not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa umekuja na unaomba kwa ajili ya mtu mwingine, yeye ndiye aliyesema kazi yenu si bure.
Because you have come and you are praying for the sake of another person, He's the one who said, then your work is not in vain.
Baada ya kuombea watu, wewe unapata thawabu.
After you having prayed for people, you are also getting a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje tuongoze kwa maombi ya jioni ya leo, tuelekeze.
So welcome, Pastor Rimba. Come and guide us in the prayers of the day. Direct us.
Sisi tuko hapa, ukisema tuende tuombee hili,
We are here. If you say, let us go and pray for this, then we pray according to that.
tunaenda kuomba kwa hilo, alafu tunaamini kwamba Mungu amesikia.
And then we believe that God has heard.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaomba kisha tunaamini Mungu amesikia.
We pray, and again we believe that God has heard.
Haleluya. Na inakuwa hivyo hivyo.
Hallelujah. And it so happens.
Kwa hivyo karibu Pastor, tuongoze katika maombi ya jioni ya leo.
So welcome, Pastor. Come and guide us in the prayers of this evening.
Karibu sana.
Welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema ya maombi.
It's a good evening of prayers.
Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
But our God, the founder, has brought us together
Maombi ya mtumishi wake.
by the prayers of his servant.
Hatuchoki
We don't tire
maana hatujafika bado.
because we have not yet attained.
Na anayetutia nguvu ni Bwana Yesu.
And the one strengthening us is Jesus Christ.
Yeye alisema msiache kukusanyika pamoja,
He said, you should not forsake assembling together,
ili mmoja wenu asifanye mgumu na shetani.
or lest one of you is made to be hard by the devil.
Na kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema hivyo, ndio maana anatutia nguvu kuja.
And it's because he's the one who said that, that's why he strengthens us coming together.
Wewe na mimi tunayewezeshwa kuja.
You and me are enabled to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama nilivyokuambia jana,
As I told you yesterday,
shetani yuko mbioni
the devil is on the run
kuzima watu wa Mungu.
to silence the people of God.
Wasikiri tena kwamba Yesu ni Bwana,
That they may no longer confess that Jesus is Lord.
na hata wakiri hivyo kwamba Yesu ni Bwana, ni Mwokozi, lakini moyoni wawe sivyo walivyo.
And even to confess that, even though they are confessing that Jesus is the Savior, but then in their heart, then they're contrary.
Wanaamini mengine, lakini wabaki kukiri Yesu ni Bwana, anaokoa, anaweza, lakini moyoni wako mbali.
They believe in other things, but they remain confessing Jesus is Lord. He's able to save, but in their heart, they're very far.
Ndio shetani anawinda hilo neno.
That's the thing the devil is hunting for.
Na tukiwa hivyo hatuwezi kufikia wokovu Mungu alituitia.
And if we are that way, we are not able to read the salvation that God wants.
Maana kwanza paka ukiri kwamba Yesu ni Bwana, kisha moyoni uamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu, na kwa sababu yuko hai, hili anaweza na lile anaweza na hili ataniokoa nalo.
Because first you have to confess that Jesus is Lord. And again, in your heart, you believe that God raised him from the dead, and because he's alive, he's able to do this, and he's able to do that, and he's able to save me from this.
Unakiri unayoyaamini moyoni mwako.
You confess what you believe in your heart.
Sasa anachopigania shetani ni kanisa libaki kukiri, Mkristo abaki kukiri kwamba Yesu ni Bwana,
So the thing that the devil is fighting for is the church to remain confessing. A Christian remains confessing that Jesus is Lord.
hata anaweza kunena, hata mwingine aokoke,
Even he can testify to somebody to come to salvation, but that's not the way he is in his heart.
na yeye sivyo alivyo hapa ndani. Dhiki ikija
When a problem comes, he's running away from God.
anakimbia Mungu, hakimbilii Mungu.
He does not run towards God.
Dhiki ikija anakimbia Mungu, badala ya kukimbia kwa Mungu
When tribulation comes, he's running away from God. Instead of running towards God,
anakimbia Mungu.
or you run away from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini akisimama kukiri, hata utaokoka.
But when you start confessing, you come to salvation.
Ndio lengo la shetani.
That's the aim of the devil.
Sasa watakaofikia wokovu wa Mungu na wokovu Yesu aliyotayarishia ni wale wakirio na kuamini moyoni,
So those who will be able to read the salvation of the Lord and the salvation that Jesus has prepared for are those who confess and also believe in their hearts.
wataokoka.
They will be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10:9.
Let us read from the book of Romans 10:9.
Analotuwinda nalo shetani leo na analowinda nalo Mkristo, hata yule aliyeona ishara na miujiza,
The thing that the devil is hunting for us today, and the thing that is hunting for the Christian, even those who saw the signs and miracles,
ni afikie mwisho wa kuwa anakiri kweli Yesu ni Bwana,
is that he may come to a point confessing that Jesus is Lord, but then in his heart he's contrary.
lakini moyoni sivyo alivyo. Lakini kukiri, haleluya,
But then confessing, hallelujah.
anakiri,
You are able to confess.
hata anaweza kushuhudia mwenzake, Yesu anaokoa Bwana, shida hizi Yesu anaweza hizi.
You can even testify to a friend that Jesus can save. All this problem, Jesus is able to fix them.
Ukimwamini yeye anaweza kuokoka pale, hii shida yako yaweza kuondoka hii.
Once you believe in him, you can be saved from this. Or this problem can go away.
Lakini yeye shida ikija, tatizo likija, anakimbia Mungu.
But when a problem comes to him, when a problem comes to him, he's running away from God.
Anakiri kweli Yesu ni Bwana,
He's truly confessing that Jesus is Lord,
lakini moyoni haamini.
but then in your heart, you're not believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni heri yule akirie kwamba Yesu ni Bwana
So blessed is that one who confesses that Jesus is Lord,
na moyoni anaamini kwamba kweli Yesu alitoka kaburini, yuko hai.
and again in his heart he believed that Jesus was raised from the dead.
Huyo ndiye utamuona anakuokoka kwa kuendelea, anakuokoka kwa kuendelea.
He is the one you are going to see in continuous salvation. He has continuous salvation.
Akirie na moyoni anaamini, ana hakika moyoni,
Confessing and again believing in his heart. He is the assurance in his heart.
anakiri ayaaminio moyoni,
He is confessing what he believes in his heart.
utaona ana uokovu wa kuendelea.
You find him having continuous salvation.
Ishara zitafuatana naye,
Then signs will be following him.
maana anakiri ayaaminio moyoni.
Because he's confessing what he believes in his heart.
Shida ikija, anamkimbilia yeye amwaminie Bwana Yesu,
When a problem comes, he runs towards him who believes in him, and he will be saved.
ataokoka. Tusomee
You read for us
Warumi 10:9.
Romans chapter 10, verse 9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Alafu
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
haleluya, anasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana kwa kinywa chako
Hallelujah. He says when you confess with your mouth that Jesus is Lord, and believing in your heart that God raised him from the dead,
na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, kuokoka utaokoka.
you will be saved.
Shida yako hii itaondoka hii, dhiki yako hii itaondoka hii,
Your problem will go away. Your tribulation will go away.
maana uombalo Mungu atafanya, kwa sababu moyoni una hakika.
And whatever you are praying for, God is going to do it. Because in your heart you have the assurance.
Kwa hivyo wako wanaokiri kabisa, hata wanashinda kukiri kabisa kwamba Yesu ni Bwana, anaweza, lakini shida ikija anamkimbia Bwana Yesu,
So there are people confessing. In fact, they stay the whole day confessing that Jesus is Lord, He is able. But when a problem comes, he's running away from Jesus.
anaenda huko kwa wapiga ramli.
He goes there to the soothsayers.
Amen.
Amen.
Si jana alikiri Yesu ni Bwana huyu,
But this one is confessing that Jesus is Lord.
anakiri asiyoyaamini moyoni.
So he's confessing things he does not believe in his heart.
Amen.
Amen.
Anakiri asiyoamini moyoni,
He's confessing things he doesn't believe in his heart.
lakini akiri anaamini moyoni, unakiri na moyoni una hakika Yesu ni Bwana, alitoka kaburini, yuko hai, na aliye hai ana kazi anazifanya za walio hai.
But anybody confessing what he believes in his heart, you are confessing, and again in your heart you have the assurance that Jesus is Lord. He came out of the grave, and he's alive. And whosoever is alive, he has work that he can do as a person is alive.
Wokovu utaambatana na mtu huyu.
Then salvation will pursue you.
Utaona dhiki ikija, anamkimbilia Bwana Yesu,
You find that any tribulation coming, he's running toward Jesus Christ
maana ana hakika ambalo atapata.
because he has the assurance that whatever he prays for will come to pass.
Si kukiri tu peke yake, utaona ameokoka, na kesho utamwona ameokolewa na lile, na kesho utamwona ameokolewa na lile.
Not only the confession, you find that he's being saved. And tomorrow find him being saved from that. And tomorrow find him saved from that.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Hata ushangae, kwani huyu mtu yukoje?
And then you'll be surprised, what's the problem with this person?
Moyoni mwake anaamini Yesu ni Bwana.
In his heart, he's believing that Jesus is Lord.
Si kule kukiri tu, anakiri ayaaminiyo moyoni.
Not only the confession, he's confessing what he believes in his heart.
Ndio Bwana Yesu akafika mahali akasema, si wote wasemao Bwana Bwana
That's why Jesus came to a point and said, it's not all that say, Lord, Lord, that they're going to inherit the kingdom.
kwamba wataurithi ufalme wa mbinguni. Wale wasemao Bwana Bwana Bwana, bali ni wale wafanyao mapenzi yangu.
Not all that say the Lord, the Lord, but they are those who are doing my will.
Na wafanyao mapenzi ya Bwana ni wale ambao moyoni wanaamini.
And those who are doing the will of the Lord are those who believe in their heart.
Huwezi kufanya mapenzi ya mtu ambaye humwamini.
You cannot do the will of somebody don't believe.
Mtu ambaye humwamini anakuambia twende huku, niende wapi?
Somebody don't believe. And they're telling you, let's go this way.
Huko siendi mimi.
Oh, I'm not going with you there.
Lakini mtu uliye na imani naye anakuambia twende huku, unaamini huyu hawezi kunipoteza huyu,
But a person of faith in, he's telling you, let's go this side. You believe that he cannot be deceiving you.
utamfuata.
You're going to follow him.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe ni yule akirie na moyoni huamini?
So are you the one who confess but don't believe in your heart?
Mbona hata ukiona ishara mwilini tu unaomba,
Why is it that when you see any sign in your body,
inaonekana hii ni kansa, hii ni ukoma, wacha niende nione kwa wataalamu waangalie.
you say, this looks like cancer, let me go to those who can examine it.
Na Biblia inasema Yesu alidhihirishwa aziharibu kazi za shetani.
And the Bible is saying, Jesus was manifested to spoil the works of the devil.
Mbona umejaa hofu tena?
Then why are you filled with fear?
Lakini ukisimama kukiri Yesu ni Bwana,
But when you stand confessing that Jesus is Lord, even people will be saved.
hata watu wataokoka, wataamini hao.
They will believe.
Amen.
Amen.
Ndio shetani anawinda watu wabaki kanisani na
That's why the devil is hunting for people in the church.
tubaki kuimba kwingi na kusifu kwingi na kukiri kwingi, lakini moyoni hatuamini tena.
That we remain here with a lot of singing and a lot of praising and a lot of confession. But then in our heart, we don't believe.
Tumejaa hofu na shaka.
We are filled with worries and doubting.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio shetani akakwambia leo yuko mbioni
That's why I told you the devil is on the run to silence the people of God.
kuzima watu wa Mungu wabaki kukiri kwamba Yesu ni Bwana
That they remain confessing that Jesus is Lord and is able to save, but then in their hearts they don't believe.
na anaokoa, lakini moyoni hawaamini. Wametishwa na shetani mpaka wametishikwa.
They are scared by the devil. Until now they are scared.
Maana kulikuja lingine hapa akaomba akaomba halikuokoka,
Because something came here and he prayed and prayed and he never got salvation.
katishika.
So he got scared.
Amen.
Amen.
Sasa ni wasiwasi na hofu.
So he is now worried and fearful.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever and ever.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and he will never change.
Akaja mwaka jana hapa
So he came last year
Nimetumwa huko Athi River kufunga harusi. Nitashuhudia tu.
I had been sent to Athi River to solemnize a wedding.
Kwani mwataka nishuhudie ambayo sikuyaona?
Or you want me to certify things which I have not seen?
Na walisema mwatufunga kinywa sisi tusiseme
And they said, why are you shutting our mouth that we should not speak?
tulioyaona, tusiyashuhudie, na tulioyasikia tusiyanene.
Speak things that we have seen, that we should not testify about them, that we should not speak about the things that we heard.
Hatuwezi.
We cannot.
Ndio mimi hata ukachoka na ushuhuda wangu, maana nikushuhudie yapi?
That's why even if you are tired of my testimony, then what testimony do I give you?
Ndio shetani hata leo akaja,
That's why even the devil coming today, I will tell him the one who delivered me that day, Jesus who saved me that day, he will also save me here.
namwambia aliyeniokoa siku ile, Yesu aliyeniokoa siku ile, hata hapa ataniokoa. Shetani toka kwa jina la Yesu.
So devil, go away in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Maana niliona
Because I saw it,
jino linawaka gi
the tooth was aching.
tumbaku ziko za kuweka hapo,
There is snuff you can put there.
ziko tumbaku ni dawa za meno, ninaona naweka,
There's snuff there which is a remedy.
na mate yamejaa kinywani kabisa.
And a lot of saliva in my mouth.
Na nina cheti cha kufunga harusi nimekipewa tangu Jumatano.
And I have a certificate given to me from Wednesday.
Alhamisi mtumishi wa Mungu akaweka hapa ombi kubwa,
And on Thursday, the servant of God prayed here.
na sijamwambia anaumwa na jino,
And I had not told him that I had a toothache.
lakini Roho akamuongoza mtumishi wa Mungu.
But then the Spirit of God guided the servant of God.
Tuombeni Mungu.
Let us pray to God.
Yeyote mwenye vita mwilini, mwenye matatizo kichwa mpaka miguu, Mungu aponye watu wake.
Anybody who has any fight in his body, any complication, from the head to the foot, that God should heal his people.
Tukaomba, mimi nikaamini, basi Roho hata Roho ameongoza mtumishi wake, ni mimi tu ndimi
So we prayed. So I believe that the Spirit of God has guided the servant of God.
mimi nikaamini ni mimi ndimi nimeombewa.
So I believe that I'm the one who has been prayed for.
Mimi ndimi nimeombewa, hata sioni mwingine.
I'm the one who has been prayed for, not another person.
Sikuwa na haja ya kumjulisha.
So I didn't have any need to inform him.
Nikaamini vile ameomba, Mungu amesikia.
So I just believe that he has prayed, God has done it.
Mwambie asante Bwana Yesu kwa uzima.
So I told Jesus, thank you for the life.
Wow, ndio linadunda tu.
Yeah? And the tooth was aching.
Na ni Alhamisi nimekata train niamke saa 1 niende hapo.
And it is a Thursday. I have booked the train. I wake up at 7 o'clock and go there.
Basi kafanya mchezo, tukamaliza maombi nikaenda nyumbani.
So after the prayers, they went home.
Linagonga, linagonga, linagonga.
It was aching and aching and aching.
Hata kule kula ikawa shida.
I was unable to eat.
Haya ikaja mate sasa yanajaa na kutema.
Okay, now a lot of saliva in my mouth.
Tangu niamuke niingie ndani huko msalani na kutoka paka
From the time I was waking up, going to the toilet, until now I was tired.
hata miguu imechoka, nikaleta beseni hapa.
So I brought a basin.
Nimeweka kichwa kando kando ya kitanda ya kijani, nimemwaga. Wow.
I just spit on the basin,
Ninakiri kule moyoni, mimi nitaenda Nairobi,
confessing in my heart that I will go to Nairobi
maana Yesu ni Bwana.
because Jesus is Lord.
Nitaenda, nakiri kwenda Nairobi kufunga harusi, na niende nilale Dandora,
I will go. I'm confessing going to Nairobi to solemnize the wedding. And I have to go and sleep at Dandora
maana Athi River hakujakuwa na nyumba ya kulala.
because in Athi River there's no accommodation.
Sasa Katana ndiye alikuwa huko.
Pastor Katana Joshua was there.
Nakiri, lakini moyoni naamini ikiwa usiku ule wa 2001,
So I'm confessing, but then in my heart I believe if that night of 2001, December 2001,
Disemba 2001, alinijia asima imekuwa ile kabisa ya kifo na akaniokoa.
and asthma was to the point of death, and he came and saved me.
Saa 6 ilipogonga usiku, Yesu huyo huyo atakuja kwangu.
At 12 midnight, the same Jesus will come to me.
Umeshindwa shetani kwa jina la Yesu.
Devil, you are defeated in the name of Jesus.
Alafu ninamuonyesha kazi Bwana Yesu alizozifanya kwangu.
And then I'm showing him the work that Jesus has done.
Asma ile
That asthma
na kasuri za laana zile, na Lazaro ni siku ya 4 ameoza.
and all syphilis and Lazarus. It was on the fourth day he was decaying.
Bwana Yesu akaregesha uhai, damu zikatembea tena, nyama iliyokuwa imeachana na mifupa ikashikamana, ikarudi kuwa mbichi.
And Jesus returned the life. And blood began to run. And the blood that was away from the bones came together.
Yeye huyo ni Bwana wangu na ndiye mponya wangu.
So the same, he is my Lord and he is my healer.
Nitaenda kwa jina la Yesu.
You will go in the name of Jesus.
Na kiliniaminia kule moyoni
I'm confessing things I believe in my heart.
kinasema utaokoka.
And it says you'll be saved.
Kachukua simu yangu nikaweka alamu, kengele ipige saa 11 niamke.
So I took my phone and set the alarm that it should wake me at 5 o'clock.
Kwani kuna usingizi saa hiyo?
Is there any sleep at that time?
Na mishipa inagonga mpaka kukaanza kufura hapa.
And the muscles are aching. So there was a swelling on this side.
Nawaambia shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu.
I told the devil, you are defeated in the name of Jesus.
Mimi nimepona, nitaenda.
I am healed and I'll go.
Kufika. Amen.
Amen.
Kufika saa 6 mama anasema hapana.
So at 12 midnight, My wife said, no.
Pigia mtumishi simu.
Call the servant of God.
Namwambia si ameomba Alhamisi.
I told her he has already prayed on Thursday.
Mimi nimetosheka, hata sina wasiwasi.
That is enough. I'm not worried of anything.
Anasema piga.
No, she said, you make a call.
Nikachukua simu nikapiga.
So I took my call.
Ni mteja.
He was out of reach.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia haya ni mteja.
Then I told her that he's out of reach.
Lakini naamini simu imeingia kwake.
But I believe the phone has gone to him.
Mimi naamini maombi.
So I believe in the prayers.
Maana atalala wapi na mimi naugua? Yeye hawezi kulala.
Because how does he sleep? Or how does she sleep and I'm suffering?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mate.
I'm only spitting.
Dakika mbili amejaa.
2 minutes I spit.
Lakini nakiri kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
But then I'm confessing through the stripes of Jesus I'm healed.
Huku ninamuonyesha shetani Yesu aliyeniponya pale na akaniokoa pale na akaniokoa pale na akaokoa Lazaro na akaokoa mwingine yule, yeye ni Bwana wa wokovu wangu.
At the same time showing the devil that Jesus who saved me there and delivered me from there, and he delivered me from there, and he delivered Lazarus, and he saved another one there, then he is the Lord of my salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nimefunga macho, si kwamba nimelala,
So I was closing my eyes, not that I was asleep.
hata sijui imefika saa ngapi.
I never knew what time it was.
Kumbe saa 11 imefika.
And it was now 5 o'clock.
Mimi hata sina habari, maana si kwamba naangalia simu saa yote.
I was not aware because I was not looking at the watch every time.
Ile simu kufanya ngarrrr,
So when the alarm rang,
nikagutuka.
I woke up.
Hivi imefika saa 11.
So it's already 5 o'clock.
Kushika simu saa 11.
When I took my phone, it is 5 o'clock.
Sasa ile kengele kulia imeenda na huo uchungu.
So when the alarm rang, it had gone away with the pain.
Ile prrr, uchungu umeenda.
The ringing of the phone or the alarm went away with the pain.
Imani imetimia.
So the faith is fulfilled.
Amen.
Amen.
Ile imani imetimia.
The faith is now fulfilled.
Wokovu umeingia.
Now salvation has come.
Maana nilikuwa sikiri tu bure.
Because I was not confessing in vain.
Nakiri na moyoni naamini Yesu alifufuka na yuko hai.
I was confessing and also believing in my heart that Jesus was raised and he's alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa alinifufua tarehe 31 usiku wa kuingia 2002,
If he resurrected me on 31st, the night of coming into 2002,
yeye aliyenifufua siku zile
so the one who resurrected me on that day from the calamity of asthma, then he is the Lord.
kutoka na pigo la asma, yeye ni Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu shetani akatoka.
So the singing of the alarm, the pain went away.
Nikiangalia uchungu umeenda.
When I looked, the pain had gone away.
Namwambia mama, nimepona bwana.
So I told my wife, I'm now healed.
Lakini mate bado yanajaa na tena.
But then I still have some saliva.
Sasa pika chai.
So prepare tea.
Amen.
Amen.
Akapika chai, nikapata kikombe.
So she made tea. I took a cup.
Maji bado yako, mate bado yako kidogo.
Oh, saliva was still there.
Nikashika bagi langu saa 1:15.
So I took my bag at 15 past 7.
Unaenda? Naambia naenda.
So you are going? I said, yes, I'm going.
Kuna uvimbe hapa kiasi hapa.
There was a small swelling on this side.
Nasema atakaye angalia angalie.
So I said, whosoever will be looking at the swelling,
Nikachukua bodaboda pale.
I took a motorbike from there, at the road here.
Hapa barabarani hapa. Nipelekeni stage huko kwa SGR.
Take me to the SGR stage.
Huku nyuma natema tu.
While I was spitting still.
Pepo anaambia sasa SGR ni mahali safi, uko kwa train huko utafanyaje?
So the devil was telling me that SGR station is a very hygienic place. What will you do?
Namwambia haya mate nikikanyaga huo uwanja huo, Mungu hawezi kunifanya niwe kikwazo.
So I told him that this saliva, when I step on that ground, then God cannot make me to be an offense.
Yeye ambaye ameniokoa hata huko niendako ataniokoa.
The one who has saved me, he's also going to save me where I'm going.
Nikafika pale kwa SGR, kwa station.
So I reached at the SGR station.
Haya, ile pale kwa reception pale pale kwa kupimwa kwa askari.
So at the reception there, where you have to be checked,
Haya, ingiza bagi lako. Nimetema kwanza pale.
I've been spitting from there.
Sasa nasema okay, sawa. Nikaweka bagi langu.
So I put my bag there.
Kuvuka kule
When I crossed over the other side, taking the bag,
kulichukua kupanda zile step zile paka askari wako pale kwa milango.
going to the steps, and the soldiers were there.
Wanasema mzee unaenda? Nasema eh.
They said, oh man, are you traveling? I said, yes, I'm traveling.
Ulikata tikiti? Ndio.
You did the booking? Yes, I did the booking.
Haya, keti hapo kwa pavement, maana hawajafungua hapa
Okay, sit there because they have not yet opened.
mpaka saa 1:30 ya saa 2 kasoro.
It is until 30 minutes past 7.
Haya, nikaketi pale kwa ukuta hapo.
So I sat there waiting.
Nikiangalia mate hakuna.
When I checked, there was no saliva anymore.
Nikingoja yajayo hayajai tena.
Waiting for the saliva to be filled in my mouth, there was nothing.
Amen.
I went.
Nimefikia wokovu.
I have reached to salvation.
Sikukiri tu.
Not only the confession, let us read for us.
Tusomee bwana.
Wewe umebaki mtu ukirie na kuamini au ni kukiri peke yake?
Are you confessing at the same time believing?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Anasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
He says, once you confess Jesus to be the Lord and to believe in your heart
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, hayuko kaburini tena.
that the Lord raised him from the dead, he's no longer in the grave.
Aliye kaburini hana uhai.
Whosoever is in the grave has no life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaongea naye hasikii.
And even if you talk to him, he cannot hear you.
Lakini yeye alipokufa alikuwa hasikii tena, hata ukamuomba.
But when he died, he was not hearing anymore. Even if you pray for him.
Lakini alipotoka kaburini masikio yakafunguka, yuko hai.
But when he came up from the grave, his ears now hearing, he's alive.
Tukimuomba anasikia.
So when we pray to him, he's hearing.
Ndio anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
That's why he says, pray and you shall receive. You knock, it shall be opened for you. And you seek and you shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anataka Wakristo wabaki watu wa ujuzi.
So the devil wants Christians to remain with the knowledge.
Watu wa ujuzi.
Knowledge.
Wasome maandiko na kuyakiri, lakini sivyo walivyo ndani.
You read in the scriptures and you are confessing them, but that's not the way you are in your heart.
Na Mungu hafanyi kazi
And God does not work there
na mtu akirie na aamini moyoni.
with a person who confesses but he does not believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si rahisi mtu aaminie
And it's not easy for anybody believing
kukiri asiye ambayo hayaamini.
to confess things he does not believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unaweza kukiri maneno maana unayasikia anasema,
And you can confess things because you hear them being spoken,
ni kama robot.
such just like a robot.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inaweza kuongea maneno ambayo si yake,
You are able to speak things which are not coming from him.
yamefanya kuingizwa.
They have just been put.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndio nikakwambia jana, shetani yuko mbio kulizima kanisa la Mungu.
So, that's why I told you yesterday, the devil is on the run, silencing the church.
Ndio Bwana Yesu akasema siku moja, saa yaja,
That's why Jesus said that one day that time is coming, the time is coming, it's already come,
saa yaja, saa yaja, na imekwisha kuja, ambapo ninyi nyote mtatawanyika, kila mmoja kwenda kwao kwao na kuniacha peke yangu.
that all of you are going to scatter. Everyone will be going to his home and leaving me alone.
Lakini mimi siko peke yangu, niko pamoja na Baba yangu.
But then I'm not alone. I'm together with my Father.
Lakini saa inakuja, ninyi kila mmoja ataenda kwao kwao,
But then time is coming. You, everyone will go to his home
mtaniacha peke yangu.
and you're leaving me alone.
Lakini mimi siko peke yangu, niko pamoja na Baba yangu.
But then I'm not alone. I am together with my Father.
Amen.
Amen.
Na anasema hayo nimewaambieni
And he says that I'm telling you this so that you may have peace in your heart.
ili mpate kuwa na amani ndani yenu. Sababu duniani dhiki iko, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Because there is tribulation on earth. But then take courage because I've overcome the world.
Maana yake aminini, ondoeni shaka, ondoeni hofu, mimi nimeushinda ulimwengu.
The meaning is you believe. Do not doubt. Do not fear. I have overcome the world.
Ni nani anasema hivyo?
Who is saying that?
Bwana Yesu nasema hivi.
The Lord Jesus. He's saying that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Warumi kwanza, hapo hapo tu, alafu uje Yohana 16:32, 33.
You read again the book of Romans, the same verse, and then we go to John 16.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Ndio nimekwambia mtu aweza kukiri maneno usiyoyaamini.
That's why I told you, you can confess things you don't believe.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
By the stripes of Jesus, I'm healed.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Lakini hapo moyoni hapo umejaa hofu, umejaa woga, umejaa shaka, lakini unakiri, hutafikia kuokoka.
But right in your heart, you are filled with fear, you are filled with fearing, you are filled with doubting. But then you're confessing, you'll not be able to be saved.
Uokolewe na shida ile.
To be saved from this problem.
Unakiri kweli lakini huamini, huna hakika kwamba Yesu ni Bwana, yuko hai na ulilomuomba amesikia.
You are confessing but don't believe. You have no assurance that Jesus is Lord. He's alive. And whatever you pray to him, he has heard.
Ufikie wokovu.
For you to be able to come to salvation, you who don't believe, you have no assurance.
Wewe usiyeamini, usiye na hakika, kukiri utakiri kweli, lakini kwa sababu moyoni huamini, utafikia wokovu.
You are going to confess, but because you don't believe in your heart, you'll not be able to come to salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaofikia wokovu na kupata haki zao ni wale wanaokiri wanaoyaamini.
Those who are coming to salvation and getting their rights are those who confess things that they believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukiri, huyu ni mke wangu huyu.
So you can confess that this is my wife.
Hataweza kuona mtu anafanya introduction kwa watu kutambulisha, huyu ndiye mama watoto huyu.
You can see somebody doing an introduction. Or this is now my wife.
Anakiri kweli, lakini kule moyoni hayumo.
You are confessing, but then in your heart she's not there.
Akifika pale anamkana.
When we come there, you are denying her.
Yale afanyayo ni kinyume kabisa na mtu hata ana mke nyumbani.
Whatever she does, it's very contrary with somebody who has a wife at home.
Kuonyesha anamkiri kweli kuwa ni mkewe, lakini hapa moyoni hayumo hapa.
Showing that you are confessing her to be your wife, but then right in your heart she's not there.
Kama yumo, mbona uende vichakani tena?
If she's in your heart, then why do you go to the bush?
Uongo.
That's a lie.
Lakini akirie na moyoni yumo, ana imani naye, aendi mabayani.
But anybody confessing, and in your heart she's there, your faith in her, you don't go to evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia jana, shetani anawinda kuzima watu wa Mungu.
That's why I told you yesterday, the devil is hunting to silence the people of God.
Ndio unaona dhiki hizo ziko huko.
That's why you see all this tribulation here and there.
Wengi watu watishike.
The people should be scared.
Vile alivyokuwa fulani hivi.
Or the way so-and-so was.
Sasa uanze tayari woga, hata hiyo dhiki haijaja, uanze tayari kutishika.
So you become fearful even before the tribulation comes. You are scared that if a condition like so-and-so comes to me, will I be able?
Mimi nikapatwa hali kama ya fulani, nitaweza kweli? Umekiri kutoweza, na kwa sababu umekiri kutoweza kutoka ndani ya moyo wako,
So you are confessing you are not able. And because you are confessing that you are not able from your heart,
hofu inaweza kuweko, lakini isiyotoka ndani ya moyo.
then fear can come, but which does not come from your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unakiri hofu tena ni kutoka ndani ya moyo.
But then you are confessing fear. And again, that fear is coming from your heart.
Hata ukilala ukisikia mshipa wa kichwa kidogo unagonga, isije ikawa ni maneno kama yale niliyosikia ya Kamau ya fulani.
And when you sleep, when you hear certain muscle is aching, and then you say, lest it may be that problem which Kamau had, this is now fear coming from your heart.
Na hofu lakini imetoka moyoni mwako. Haleluya.
Hallelujah.
Umeamini mabaya,
You are believing in evil things.
ndio pepo atayakusanya yalete sasa,
Now the devil will gather them and bring them to you
maana unakiri yaliyo moyoni mwako.
because you are confessing things in your heart.
Lakini hofu yaweza kuweko, maana umezongwa na maneno,
But then fear can be there because you are surrounded by so many things.
utawajua kweli hivi ni vita hivi.
And in fact, you know that this is now a war.
Lakini kule moyoni unaamini, however, pamoja na hayo Yesu ni Bwana.
But in your heart, you believe that with all that, Jesus is Lord.
Shaka yaweza kuweko, lakini bado unaamini Yesu ni Bwana, maana umezongwa na maneno, lakini moyoni unaamini Yesu ni Bwana.
Doubting can be there, but still you believe that Jesus is Lord. Because you are surrounded by so many things, but in your heart you believe that Jesus is Lord.
Hata ijapokuwa nimezongwa hivi, dhiki hii iko, lakini Yesu ataniokoa nayo.
Even though I'm crowded this way, tribulation is there, but then Jesus will deliver me from them.
Haleluya, utaokoka.
Hallelujah. You will be saved.
Ndio Bwana Yesu akawaambia nini?
That's why Jesus told them, a day is coming, you are going to scatter, every one of you going to his home.
Iko siku inakuja, mtatawanyika, kila mmoja aende kwao kwao, kila mmoja aende kwao, huyu aende kwao, huyu aende kwa yake na huyu aende kwa yake.
Everyone will be going to his home. This one going to his things and this one going to his things. You leave me alone, thinking that I'm alone, but then I am together with my Father.
Mtaniacha peke yangu, mkidhani niko peke yangu, mimi niko na baba yangu Mungu. Hata mkaniacha nyote,
Even if you leave me, all of you, I am together with my Father.
mimi niko na baba yangu. Kinachookoa mtu ni imani yake.
And the thing that saves you is your own faith.
Hata mkaniacha.
Even if you leave me, hallelujah.
Haleluya. Tusomee Yohana 16 32 33.
You read John chapter 16, 32 and 33.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yumo pamoja nami. Hapo nimewaambia, mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that you shall be scattered every man to his own, and shall leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things have I spoken unto you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Na saa hata leo ipo, utawakuta wengine tuko humu lakini tumetawanyika.
And the time has already come. You find some of us are here, but then we are scattered.
Weza kuwa tuko humu tunakiri Yesu ni Bwana, tunapiga makofi, lakini moyoni tumetawanyika.
We might be here. We are confessing that Jesus is Lord. We are clapping, but then in our hearts we are scattered.
Moyoni tumetawanyika,
In our hearts we are scattered.
hatuko kwa Yesu.
We are not with Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Moyo uko mbali,
Your heart is far away.
huamini Mungu anabariki tena,
You don't believe that God can bless anymore.
huamini kutolea Mungu kuna baraka tena.
You don't believe that giving to God has a blessing.
Hata wafanya hivyo, lakini unashaka moyoni,
In fact, you are doing that, but then you are doubting in your heart.
una maswali, vyaenda wapi?
You have some question, where is this money going?
Una maswali tangu tuungame dhambi, hii ndio njia kweli ya kuokoa hii?
You have questions from the time we began confessing sins. Is this really the way of salvation?
Umehama kwa la Yesu.
So you are gone away from the word of Jesus. Yeah?
Uko humu lakini umetawanyika.
You are here, but then you are scattered.
Ile imani uliyoikiri ile,
The faith that you are confessing, until you saw salvation, you repented your sins of curse,
hata ukaona kuokoka, ukatubu dhambi zako za laana, na ukaona kweli wokovu waja huu.
and truly you saw that salvation was coming.
Na si kwamba hapo nyumani ulikuwa hujui ukiri kwamba Yesu ni Bwana,
And it's not that you are not confessing that Jesus was Lord,
lakini ukawa ndani ya moyo huna imani,
but then in your heart you had no faith.
umuombaji kweli, lakini unaona maneno hayaokoki.
You are prayerful, but then you see that things are not happening, and you came and you were taught.
Ukaja ukafundishwa, ukiona kuna maneno haya huokolewi nayo, ni kwa sababu hujaifahamu kweli.
If you find that you are things which are not coming to salvation, it is because you have not known the truth.
Je, wewe maishani kule na kule nyuma na kule nyuma na amani na wazazi, ulitembea kwa haya?
So you, in your life, and back behind there and behind there, do you have peace with your parents? Where did you go to this?
Haya nilitembea kwayo,
And then you say, really, I went to this?
basi ndio haya nafanya nahukumiwa mbele za Mungu.
So this is the reason you are judged before God.
Sasa kubali kule moyoni kwamba ulikosa.
So you agree in your heart that you transgress.
Bwana Yesu alisema, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
And Jesus said, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Na kweli utaifahamu ukiwa peke yako,
And are you going to know the truth if you are alone?
mpaka ukae na ndugu yako akukwambie la Mungu ni hili na Mungu anataka hivi.
You have to sit down with a brother, and then he tells you the word of God. And if God works this way,
Utapata ufahamu, basi mimi nilikeuka la Mungu hili.
and then you get to get the understanding of God that I went away from the word of God, you have faith in God, but then there's some other things.
Una imani kweli kwa Mungu, lakini kuna mengine, haleluya, mpaka ufahamu utakuja
Hallelujah. Until you have the understanding
kwa kusikiliza ushuhuda wa ndugu yako.
of by listening the testimony of a brother.
Na unapoitikia, ni kweli,
And when you respond that this is true,
kama mtu akienda kwa njia hizi huwa amefunga baraka zake, si niliziendea, Mungu anisamehe jamani.
if somebody can go to this way, that way he's binding his blessings, then I went to them, may God forgive me.
Taifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru.
You'll know the truth, and the truth will set you free.
Wengine wanasema hiyo ni injili ya zamani,
So some are saying that is an old gospel.
yameisha magharibi na mashariki.
Or sins were finished in the east and the west.
Na alikuja humu na mashaka yameshinda, na kuokoka na kujua, na akaongozwa kwa hili mpaka akaona wokovu kwa maneno ambayo alikuwa yameshinda.
And you came here with problems which are overcome, and you know salvation, and you are guided in this until you saw the salvation, because you had things which had overcome people,
Leo anamtoroka Bwana Yesu,
but then today you are running off from Jesus Christ.
maana huko ndio kutoroka Yesu huko sasa.
Because that is now running out from Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema ninyi, iko siku inakuja ninyi mtaniacha peke yangu,
That's why he said, a day is coming, you're going to leave me alone.
muyaache haya yanayowaaminisha, kila mmoja aende kwao kwao.
And you leave all these things which are making you to believe. Everyone to go to his own.
Mwingine ataenda kwa Ramuli, mwingine aende kwa.
Some will go to soothsaying, and some will go other areas.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtaniacha, lakini msidhani mmeniacha peke yangu.
You're going to leave me. But don't think that I'm alone.
Mimi niko pamoja na baba yangu.
I am together with my Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa kwa huko humu umeacha Yesu,
So maybe you are here, but you've forsaken Jesus.
Lakini ukisimama kukiri, hata mwingine ataokoka.
But when you stand confessing, even some will come to salvation.
Kumbe ulitawanyika kitambo.
But then you got scattered long time ago.
Unashuhudia maneno na kukiri maneno ambayo hayamo moyoni.
You are testifying about things and testifying about things which are not in your heart.
Wokovu utakuwa mbali na wewe.
Then salvation will be very far from you.
Maana kuokoka kuna mjia mtu akirie na kuamini moyoni.
Because salvation is coming to somebody who confesses and believes in his heart.
Wewe unakiri na uamini moyoni,
But then you are confessing but don't believe in your heart.
kinasema hutaokoka.
Then it says you will not be saved.
Uokoki ng'o.
You will not be saved at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again that verse.
Je, wewe umetawanyika moyoni mwako?
So are you scattered in your heart?
Ulitishwa na shetani ukatishika?
Are you scared by the devil and got scared?
Tusomee.
You read for us.
Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that you shall be scattered everyone to his own, and you shall leave me alone, and yet I am not alone, because the Father is with me. These things have I spoken unto you, that in me you might have peace. In the world there is they are going to have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Si kwamba tumeokoka hatutaumwa.
It's not that we are in salvation, not fall sick.
Si kwamba umetubulana umezimaliza hutaumwa.
It's not that you have confessed all your curses, not fall sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu yeye ni mwana wa Mungu, tena yuko kwa saumu, na shetani hakuogopa kumfuata.
Jesus is the Son of God. And again he was fasting. But then the devil never feared to follow him.
Ni mwana wa Mungu, tena yuko rohoni, amejaa Roho Mtakatifu, yuko kwa maombi.
He's the Son of God. And again, very spiritual. He's filled with the Holy Ghost. He's in prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena akamfuata.
But again, he followed him.
Alipomuona amesikia njaa, akajua ehe, amejifanya yuko rohoni na njaa imemfuata, sasa wacha niende sasa.
When he saw him being hungry, he said, okay, now he's pretending to be very spiritual, and now he's very hungry. Now let me go to him.
Shetani naye kukulenga, dhiki imekuja, ulikiri Yesu ni Bwana, lakini shida imekuja na kufuata sasa.
So the devil is aiming at you. At a time the tribulation has come, you are confessing that Jesus is Lord, but then a problem has come and he's following you.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipomwona amesikia njaa, akasema ah, basi, akamjia.
So when he saw him hungry, he came to him.
Hati wewe ni mwana wa Mungu,
So you are the Son of God.
mwana wa Mungu.
You are Son of God.
Yesu akamwangalia, kwani kuna nini?
Then Jesus looked at him. What's the problem with that?
Mwana wa Mungu tena asikie njaa?
You are Son of God and getting hungry.
Na kuuliza, mwana wa Mungu
I'm asking you, Son of God,
usikie njaa, hata uanguke na njaa, mwenye uwezo wote, hata mawe haya waweza kusema yageuke mkate na ule, yageuke pulao na nyama hazina hata mifupa.
and then you are hungry. Until now you are falling, you are starving, and you have all the powers. Even these stones, you can turn them to bread and you eat, that they become pilau, and meat that has no bones or steak.
Wewe una uwezo bwana.
You have the power.
Haleluya. Amen.
Amen.
Una uwezo hata kugeuza mawe yawe biriani.
You have that power. You can turn these stones to be food.
Mimi ukinipa biriani itanishinda kwanza.
But if you give me biryani, I cannot even eat it.
Nilienda nikanunua siku moja, nikaambia, nikasema wacha leo nile chakula ile na biriani.
I bought it one day. I said, let me test this food.
Nikaenda hotelini, nipeni biriani bwana.
So I went to a hotel and said, give me biryani.
Hii ndio inaitwa biriani hii.
Oh, this is biryani, you're calling biryani?
Sema oh, asante.
Oh, thank you.
Asante kwa biriani.
Oh, thank you for the biryani.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukinilisha michele jioni nilale,
But if you feed me with rice in the evening, I sleep, you are leaving me hungry.
unanilaza na njaa. Nipe mchele mchana nile, lakini jioni nipatie ugali.
You give me rice during the day, and then in the evening you give me food.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mama anajua hivyo.
If my wife knows that.
Nafanya kusamehe tu kwa vile wasiwe na kazi nyingi.
I just forgive her because she may not have many cares.
Hata mwenyewe anajua anakula mchele lakini hata ni njaa tu italala.
But even she knows that she's eating rice, but then he's hungry.
Maana ikifika saa 6 napiga miayo.
Come 12 midnight, I'll be very hungry.
Umeisha kitambo humo tumboni.
Already digested in the stomach.
Amen.
Amen.
Hata yeye anajua hivi.
She's aware of that.
Hata akanipa pilau jioni nikule paka, lakini atauliza sasa nipike sima.
Even if she gives me pilau in the evening, I eat it. And again, she will ask me, will I prepare food for you?
Nafanya kumsamehe, ndio kalale imetosha.
I just forgive her, say, okay, just go and sleep.
Lakini anajua na njaa huyu.
But she knows that he's sleeping hungry.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo,
So,
amen.
amen.
Tusomee tena hapo hapo.
You read again.
Yaweza kuwa wewe uko hapa na umehama kitambo huko kwa Yesu.
Maybe you are here, but then you scattered a long time ago.
Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that you shall be scattered every man to his own, and shall leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things have I spoken unto you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Missionary mtumishi wa Mungu akapewa ufunuo huu.
Missionary servant of God was given that revelation.
Ndio mzee baba yetu huyu ametembea huko.
That's why this elder has been moving around here.
Mimi sijui kama sikuweko, nafikiri nilikuweko wakati huo, lakini yeye mimi nikikaa na huyu mzee najifunza mengi.
I don't know whether I was there at that time, but when I stay with him, I'm learning so many things.
Ana kumbukumbu kali.
He has a very great memory.
Usiseme maneno mbele yake alafu kesho uje udanganye, anakwambia.
Do not speak anything before him and then tomorrow you come and change.
Atakuangalia tu. Yeye akawa jaji, anakuwa jaji kabisa.
If we can be a judge, he'll be a very good judge.
Atakwambia tarehe fulani, tarehe fulani ulisema hayo unayosema.
He'll tell you on a certain date you said this and that and that.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anakukumbuka kwingi.
Because he has a very good memory.
Huo ushuhuda ameshuhudia kwa masemina.
So the testimony that he gave to the seminars,
Kwa mbali nakumbuka kitu kama missionary alizungumza hivi.
that I can remember it vividly, the missionary spoke something like that.
Lakini mimi mpaka unikumbushe.
But then again, you have to remind me.
Maana nikiangalia hivi sina mkutano tangu niokoke nilioukosa wa Pasaka au wa Disemba.
Because if I look at this, there is no crusade from the time I came to salvation that I missed.
Nakumbuka nilikosa mkutano mmoja wa Pasaka katika kuokoka kwangu, maana shule zilikuwa hazijafungwa.
I remember I only missed one Passover Easter crusade because the schools were not yet closed.
Lakini ni Pasaka, ni mkutano wa Christmas, ilikuwa niko hapa.
But then it's Easter or may Christmas crusade, I was always here.
Kile ushuhuda huo
But then that testimony,
nakumbuka kwa mbali kwamba mtumishi wa Mungu mwanzilishi
I can vividly remember that the founder
akitafuta kuuliza Mungu, je, mimi hivi nianzishe kanisa
asking God, so you want me to begin a church?
kivipi?
How?
Na yako mengi humu, nifundishe nini?
And there are so many churches around. What do I teach them?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio aonyeshwe
And at the time he was shown that two people are before him.
watu wawili, ndio hao, mmoja mweusi, mmoja mweupe.
One is very white and one is black.
Haleluya.
Hallelujah.
Mweusi ni wewe,
So the black one is you.
umejaa dhambi ndani.
You are filled with sin.
Na ili hizi ziondoke hizi, ni muamini Bwana Yesu.
And for these sins to go away, you have to believe in Jesus Christ.
Tena kuna mengine ukae chini pale kichwani, useme kweli kama neno linavyosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtaokoka.
And again, there are some other things you have to sit down. Speak the truth, as the word says. Confess your sins one to another, and you will be saved.
Afichaye hafanikiwi, lakini azungamaye na kuacha rehema atapata, rehema atapata, rehema atapata, rehema atapata.
Whosoever hides will not be successful. But anybody confessing and forsaking them, he will get masses, he'll get masses, he'll get masses.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Agano Jipya nako kunasema, ukisoma waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 anasema, tusomee hapo ndugu yangu, waraka wa Yohana wa kwanza
And again in the New Testament, it says, if you read the first epistle of John 1, the first epistle of John,
1:8
chapter 1, verse 8,
anasemaje?
what is he saying?
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Basi waraka wa Yohana wa kwanza 1:8. Waraka si Yohana.
If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just To forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Amen.
Amen.
Anayesema hivyo ni Bwana Yesu
The one saying that is Jesus Christ.
katika Mtume Yohana.
Through Apostle John.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe,
If we say that we have no sin, we are deceiving ourselves.
lakini tukiziungama dhambi zetu,
But if we confess our sins,
yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha, anatusafisha na udhalimu wote.
He is faithful and just. He will cleanse us, and He will cleanse us from all unrighteousness.
Lakini afichaye kinasema hatafanikiwa.
But whosoever hides, he says he'll never be successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Na tumeona sisi, mimi nilikuja hapa, kama ni kubatizwa nimebatizwa maji mengi, kama ni kuomba ninaomba, lakini kumbe kuna maneno sugu ndani mwangu yanayotaka wawili.
And we have seen that I came here. If it was baptism, I was baptized in deep waters. If it is praying, I was praying. But then there are chronic things in my heart that needed two people.
Nikaketishwa pale,
I was made to sit there.
nikaambiwa, kijana, hii magonjwa yako hii si kurogwa hii.
I was a young man. These diseases are not coming because of witchcraft.
Je, una amani na babako na mamako?
Do you have peace with your father and mother?
Maneno ambayo mhubiri wangu hakuniambia wala daktari hakuniambia, maswali ambayo sikuulizwa kabisa.
Things which my preacher never told me, neither did the doctor told me. Questions that I was never asked at all, at all.
Je, una amani na babako na mamako?
Do you have peace with your father and mother?
Akasema sina, hata hivi navyozungumza hivi baba hayuko moyoni.
I said, I have no peace even now as I'm talking. My father's not in my heart.
Nilichimba kaburi kitambo na nikamweka yuko, lakini hapa moyoni hapa nikaambiwa ndio maana kifua unakohoa damu,
I dug a grave long time ago and buried him. He's alive. But then in my heart, I was told now that the reason you are coughing, that is a calamity.
ni pigo hili, na ugonjwa ambao ni pigo, hata ukaombaje inataka wawili duniani mkipatana.
And any disease that is a calamity, even if you pray, you need to be two on earth when you agree.
Oh, sasa nifanyeje?
Okay, so what should I do?
Rudi kuwa mwana, uache chuki na wazazi, tutakuombea.
You become a son and forsake having hatred with your parents. We are praying for you.
Kusoma utasoma au hutasoma, urudi nyumbani uheshimu babako na mama.
You are going to school, or whether you're not going to school, you go back home and honor your parents.
Kama si wawili kukaa pale, haya ningeyajueje haya?
If it were not for the two sitting down there, would I have known this?
Amen.
Amen.
Bwana akanisamehe, akaniponya kifua kikuu.
So the Lord forgave me and He healed me, my tuberculosis.
Na nilikuwa nimeambiwa na madaktari nisifanye kazi ngumu yoyote maishani.
And I have been told by doctors, I should not do any hard work.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hii gorofa hii yote, safina hii, kila chuma ilipita mkononi mwangu nikiikunja.
And today, all this safina you are seeing, every bar, every iron bar passed through my hand.
Na Pastor Franco ndiye alikuwa mwanachini wangu.
And Pastor Franco was my deputy.
Namwambia kata hivi, kata hivi, kata hivi.
I'm telling him, cut this way and cut this way.
Siku hizi hii
This building.
kifua kimepona.
The chest is healed.
Na kilishinda maombi huko.
And we had been, prayer had been overcome there.
Kama ni kuombewa tu, kuombewa tu na kuomba tu, lakini wawili.
If it's only prayers, just to be prayed for and to pray. But then two.
Kilichoniokoa mimi ni wawili.
The thing that saved me is two.
Kilichoniokoa mimi ni wawili mkipatana.
The thing that saved me is when two are in agreement, that is the gospel given to the founder.
Injili aliyopewa mwanzilishi, hata magonjwa sugu inapona.
Even all chronic diseases can be healed.
Haleluya, amen
Hallelujah. Amen.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo Bwana Yesu akasema saa yaja na saa imeshakuja, wengi wenu ninyi mtaenda kila mmoja kwao kwao, mtaniacha peke yangu.
So, Jesus said, time is coming, and the time has already come, that many of you will go to his own home, and you're leaving me alone.
Maana yake haya yangu mtayawacha,
The meaning is you're going to leave my word, that you go to your own affairs.
muende kwa maneno yenu, lakini hamjaniacha peke yangu, mimi niko pamoja na Baba.
But then you're not leaving me alone. I am together with the Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kubadilisha la Mungu.
You cannot change the word of God.
Yesu ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Tusomee hapo tena.
You read for us again that verse.
Je, ni wewe umeacha Bwana Yesu peke yake?
So are you the one who has left Jesus alone?
Ukidhani kumwacha peke yake umemfitinisha asifanye kazi?
Thinking that when you leave him alone, you are making him not to work?
Hiyo Yohana hiyo 16:32 33.
The book of John.
Anasema
Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu.
Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Behold, the hour cometh, yea, is now come, that you shall be scattered every man to his own, and shall leave me alone. And yet I am not alone, because the Father is with me. These things have I spoken unto you, that in me you might have peace. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikakwambia ya kwamba shetani yuko mbio
That's why I told you the devil is on the run to silence the people of God,
kuzima watu wa Mungu wabaki wa dini wa kawaida.
that they may remain religious people, confessing that Jesus is Lord and saving.
Wanakiri Yesu ni Bwana anaokoa. Ndugu, ukimwamini anaweza, lakini kwa moyoni havimo.
Brother, when you believe in him, he is able. But in their heart, it is not there.
Wako kwa maneno yao.
They are on their own things.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kukiri,
But then confessing.
wokovu hauonekani kwa mtu akirie na haamini.
But salvation cannot be seen to anybody who confesses and does not believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaingia kwa SGR,
So I went to the on board on SGR, saliva dried, and I went to Dandora there.
mate imekauka, nikaenda mpaka Dandora kule kwa pastor. Ilikuwa nilale hapo ndio asubuhi twende Athi River.
I was to sleep there in the morning. I got to Athi River.
Naona wandugu wananiangalia, Bwana asifiwe.
So I was seeing brothers looking at me because I had a small swelling on this side.
Maana uvimbe kidogo na ulianza kupungua tayari. Hawaniulizi, Bwana asifiwe pastor.
But they're not asking me, praise the Lord, Pastor.
Mimi uniite pastor, uniite Bwana asifiwe ndugu.
Why do you call me pastor? Or you call me a brother?
Mimi ni ndugu, kwani ni nani?
I'm just a brother. Who am I?
Wengine wana vita.
Some have war fighting.
Ukimuita ndugu anasema mimi ni pastor.
If you call him a brother, he says, I'm a pastor.
Mimi ni ndugu Rimba.
But I'm Brother Rimba.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani kuitwa pastor ndio kuokoka?
If you call me pastor, will I see salvation?
Mbona upasta na umejaa hofu ndani?
Why are you a pastor and you are feeling fear in you?
Sasa kule kuitwa pastor ndio kuna kuokoka.
So what's the meaning of being called a pastor?
Mimi ni ndugu.
I'm just a brother.
Niite ndugu Rimba kwanza kutoka leo.
You call me Brother Rimba.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule ndugu Rimba njoo hapa. Nasema asante.
Oh, Brother Rimba, come here. I say thank you.
Thank you.
Thank you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Pastor ndiye akauliza, naona kama ambaye pastor huyu pastor ndio akaniuliza siku hiyo.
It's the pastor who asked me that day.
Wandugu waliogopa, bwana si wewe pastor.
Brothers were fearing,
Lakini yeye aliponipeleka kwa nyumba akaniambia naona kama ambaye, namwambia hata kama ningeangalia vita nisingekuja.
but when I was inside the house, he said, even if I was to look at this, I gave him the testimony on how it has been.
Nikamshuhudia vile imekuwa. Akasema basi wewe una imani kubwa.
Then he said, you have great faith.
Hata si kubwa.
And it's not even great.
Amen. Kwani imani kubwa ikoje?
Amen. How is great faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna imani kubwa na ndogo.
Is there great faith and small faith?
Imani ni imani.
Faith is faith.
Kuamini moyoni kwamba Yesu ni Bwana.
You believe in your heart that Jesus is Lord.
Akasema unasema umekuwa hivyo.
He said, yeah. You are saying that's the way you are.
Basi wewe una imani kubwa.
Then you have great faith.
Nikamwambia ni Mungu amwanzilisha mimi.
Then I said, that's the God of the founder.
Kuamka asubuhi, imeisha bado kalama.
Waking up in the morning. Now the swelling was gone away.
Tukaenda Athi River tukafunga harusi.
So I went to Athi River and solemnized the wedding.
Amen.
Amen.
Nikarudi kulala asubuhi nikaenda karudi.
Came back, slept, and the morning I came back.
Kutoka siku hiyo mpaka leo jino zi.
So from that day up to date, the tooth has never ached again.
Kutoka siku hiyo mpaka leo hilo jino lilinyamaza.
From that day up to date, there is no toothache again.
Wokovu ukaja.
Salvation came.
Maana wokovu unakuja kwa akirie na moyoni anaamini.
Because salvation is coming to anybody confessing and again believes in his heart.
Anasema utaokoka.
Then he says you'll be saved.
Ndio Petro na Yohana akakuta watu wanataka wanyamaze, wasikiri yale waaminio,
That's why Peter and John, they found people who wanted them to keep quiet, not to confess things they believe, that they stopped confessing things they believe.
waache kukiri wayaaminio. Wakasema sisi hatutaacha kukiri
Then they said, we are not going to stop confessing things that we saw, that we stop testifying them.
tulioyaona, tuache kuyashuhudia, na tulioyasikia tuache kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
And those things we saw, that we stop confessing that Jesus is Lord.
Angalia ninyi wenyewe ni.
You decide on your own.
Kama ninyi mwaona ni vyema sisi tufunge kinywa sisi tuwasikilize ninyi kwa kutokuamini kwenu, mtufunge kinywa sisi tuache kukiri tulio wokovu tuliouona,
You find if it is fair for us to keep quiet and hear you because of your disbelief, then you shut our mouth. That we stop confessing the salvation that we saw.
maana moyoni wanaamini.
Because in their heart they were believing.
Sasa mwataka tukiri tusiyoamini?
So you want us to confess things we don't believe?
Wakawaambia hatutaweza, sisi hatutaacha kukiri tuliyoyaona na tuliyoyasikia.
They said, no, we are not able to do that. We are not going to stop to confess things we saw and the things that we heard.
Kama ni kutufunga tufungeni.
If you are going to jail us, you jail us.
Wakawatupa nje.
So they threw them out.
Amen.
Amen.
Tena wakawaapisha kwa jina la Yesu, huko mwenakwenda msinene.
And again, they made them swear in the name of Jesus, where you are going, you should stop.
Wakawaambia huyo Jesus wenu si huyo wetu.
Then they said, that is your Jesus, not our Jesus.
Huyo wetu anatuambia endeni ulimwenguni kote.
Our Jesus is telling us to go all over the world.
Hatuambii nyamazeni huyo wetu.
He's not telling us to keep quiet.
Anasema enendeni ulimwenguni kote.
He's saying go all over the world.
Ninyi mwatuambia tunyamaze, tuache kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia.
So you are telling us to keep quiet. That we stop speaking the thing that we heard and saw.
Haya, tumalize hapo Matendo 4:17
Let us finish up with the book of Acts 4:17.
alafu 19-20. Matendo 4:17
Acts 4:17.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
20.
Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
But that it spread no further among the people, let us strictly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Wakasema hukumuni ninyi wenyewe
They said, you judge on your own
kwamba ni haki sisi tuache kuyanena tuliyoyasikia na tuliyoyaona.
whether it is right for us to stop speaking the things we have heard and the things that we have seen.
Hukumuni wenyewe. Lakini sisi kuacha kukiri kwamba Yesu ni Bwana,
You judge on your own, but we stop confessing that Jesus is Lord.
tunene ambayo hatukuyasikia,
Then you speak things that we have never seen.
hatuwezi.
No, we cannot.
Watu wenye hakika hawa, mtu mwenye hakika mwambie nyamaza, nyamaza, usinene kwa jina hili.
People have the assurance. Anybody has the assurance telling to keep quiet, that keep quiet, don't speak in this name.
Haleluya.
Hallelujah.
Na moyoni hakuna mengine, anaamini Yesu ni Bwana.
And in his heart there is no another. He believes that Jesus is Lord.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake nipate uzima.
He was stripped. And through his stripes, I got my life.
Alafu mwambie nyamaza, aache Yesu aende kwa njia zingine.
And then you tell him to keep quiet. That to leave Jesus to go in other ways.
Wakawaambia amueni wenyewe.
They told them, you decide on your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu ukaonekana.
Salvation was seen.
Wakafikia wakati hata vivuli vyao vinaponya.
There came a time,
Petro vivuli vyao kwa kuamini moyoni.
even their shadows were healing the sick because of believing in their heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Vivuli vinaponya.
Their shadows were healing people.
Watu wakawa wanaweka wagonjwa wao kwa vivuli vya kina Petro, maana hawakuacha kuamini.
People are bringing their sick people because they never stopped believing.
Tulioyaona sisi makubwa aliyotuokoa nayo Bwana Yesu kwa kutubu dhambi na kuacha, baraka tulizoziona kwa kumtolea Mungu kwa hiari, leo mnatuambia tuache.
Things that we saw, the great thing that Jesus delivered us from by repenting our sins and forsaking them, and the blessing that we saw by giving to God willingly. And today you are telling us to stop.
Sisi hatuwezi.
No, we cannot.
Amen.
Amen.
Kuacha kutumikia Mungu tuliyemuona tukimtumikia kwa moyo, akitubariki na kufungua njia zetu na biashara zetu, leo mwatuambia tuache.
Stop serving God. It's God that we saw. When we serve him willingly, he's blessing us and opening our ways and our businesses. And today you're telling us to stop.
Ni akina nani hao?
Then who are those people?
Ni shetani, shetani, shetani.
That is the devil, the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataingia ndugu yako, aingie dada mwenzako, usimchukie yeye, ni shetani.
He'll come to your brother. He'll come to your fellow sister. Don't hate her. It is the devil.
Ataleta hali ngumu maishani, dhiki, kufilisika, kuharibikiwa, magonjwa, lengo anakunyamazisha, uache kusema Yesu ni Bwana.
He has brought any difficult thing in your life, tribulation, bankruptcy, or things spoiling and diseases, the aim is silencing you. That you stop saying Jesus is Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Lengo, dhiki zitakuja, huwa pepo anakunyamazisha, akwambie nyamaza kusema Yesu anaweza.
The aim, tribulations will come. That's why the devil is silencing you. He's telling you stop saying that Jesus is able.
Nikamwambia sitanyamaza mimi, kama Nairobi nitaenda.
That's why I said I'll not be stopped here. If it is Nairobi, I will go.
Aliyeniponya asma
And the one who hit me asthma to the point of death and resurrected or raised me.
ya kifo kabisa na akanifufua, leo nakaa nchi ya baridi, ni nchi ya joto.
Today I can survive anywhere in a cold place and even a hot place.
Hata hii jino kwa jina la Yesu nimepona, na nakiri hivyo kutoka moyoni.
Even this truth in the name of Jesus. And I'm confessing that right from the bottom of my heart.
Anataka nimkane Yesu.
I want me to deny Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hii niregeshe cheti kwa mtumishi, nimwambie chagua mwingine.
So at this time, I return the certificate to the servant of God and tell him to get another preacher.
Ni nani mwingine? Na tikiti niko nayo, mwambia nitaenda mimi.
And I have the fare. I told her, go.
Kaenda, Mungu amwanzilisha akanisaidia.
I went and the God of the founder assisted me.
Kutoka siku hiyo mpaka leo jino liliisha, uchungu ukaondoka,
And from that day up to date, the tooth kept quiet. The pains went away.
na la ugali
I'm eating my food.
na kutafuna.
I'm chewing things.
Haleluya!
Hallelujah.
Alitaka ninyamaze.
He wanted me to keep quiet.
Ndio weza kuwa mwerevu wakati wa mema, mwerevu unakiri Yesu ni Bwana,
That's why you can be clever. At a time of good things, you are very clever. You are confessing Jesus is Lord.
lakini shida zikija namwacha Yesu peke yake.
But when the problem comes, you are forsaking Jesus, leaving Jesus alone.
Kufilisika kukija, wasema sasa kule kutolea Mungu kuna faida gani?
When bankruptcy comes, you are saying, what's the meaning of giving to God?
Mbona biashara zangu haziendi vizuri?
Why is my business going down?
Na mbona kazi zangu hazisimami tena?
And why is my work not going up?
Je, nilitolea Mungu au nilikuwa sauti si ya Mungu ile?
Was I really giving to God or was the voice from God?
Dhiki iko duniani, anasema jipeni moyo.
Tribulation is in the world, but he says, be of good cheer.
Si kwamba umeokoka hutaumwa, hutafilisika, njia hazitakuwa ngumu maishani, si kwamba njaa haitakuja,
It's not that you're in salvation, not fall bankrupt or not fall sick, or ways will not be difficult in your life. It's not that there will be no hunger in you,
lakini waaminio moyoni
but those who believe in their heart,
wataendelea kumkiri Yesu ni Bwana.
they'll continue confessing Jesus to be the Lord.
Hii shida hii haitamfanya atoroke Bwana Yesu amwache peke yake.
This problem will not make them run away from Jesus.
Kumwacha Yesu peke yake maana yake ni kutoka kwa la Mungu.
Leaving Jesus alone means it's coming out of the Word of God.
Shida imekuja, kufilisika kumekuja.
Problem has come, bankruptcy has come.
Utaona mtu anaacha Yesu, anatafuta kupata pesa kwa njia isiyo ya halali.
You find that Jesus, running away from Jesus, now he's looking for ways of getting money in a way which are corrupt.
Anaweza hata kusema uongo, bora amepata pesa.
He's trying to lie, provided he's got money.
Anaweza hata kuiba, amepata pesa, afanye mambo yake.
He can even steal, provided he gets money, and to do his own things.
Maana shida imekuja, upungufu umekuja,
Because a problem has come or any lack has come in you, or you are surrounded by debts.
madeni yamemzonga. Ni mwaminifu wakati mema yako.
He's faithful. At a time, good things are there.
Usijue ule upungufu umekuja,
Not knowing that that deficiency has come,
ni shetani anataka kunyamazisha usifuate la Mungu.
it is the devil want to silence you not to follow the word of God.
Waweza kulala njaa, lakini Yesu ni Bwana, urafiki wa Bwana Yesu.
You can sleep hungry, but then Jesus is Lord. You are a friend to Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana humtendi dhambi, unaamini yeye ni Bwana, kesho wokovu unakuja.
Because you're not committing evil to him. You believe he is the Lord. Tomorrow salvation will come.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Je, wewe umetoroka Yesu moyoni?
So are you running away from Jesus in your heart?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutaenda kumwomba Mungu wetu.
So we are going to pray to our God.
Wako wameleta barua zao hapa,
Some have brought their prayer requests here.
wanaamini kwamba Yesu ni Bwana.
They believe that Jesus is Lord.
Wamezileta mbele za mtumishi wake
They brought them before the servant of God,
wakiamini, akiomba, si tukiwa nyuma yake, wanaamini tutapona, tutapata, tutapata,
believing that when he prays, and while we are behind him, they believe we shall be healed and shall receive, and they are going to receive.
na watapata. Haleluya! Hata kama wewe kuleta yako na una lako na unaamini, una hakika, walio na hakika hata wakatishwa hawatoroki Yesu.
Even if you bring your own prayer request and you have your own issue and you believe, you have the assurance. Those who have the assurance, even if they are scared, they'll not run away from Jesus.
Walio na hakika hawatoroki Bwana Yesu.
Anybody who has the assurance, they run away from Jesus.
Ndio tuliombee neno hili, Bwana ajalie watu wake, awaondolee hofu
That's why let us pray for this thing, that the Lord should enable his people to remove fear from them and doubting,
na shaka, awaombie kuwa na hakika.
and create to them the assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Awaombie watu wake waliomwamini yeye Yesu, awaponye hofu na shaka, awaregeshee mioyo yenye hakika.
That he may create to them his people who believe in him, that he may heal them of fear and doubting, and to restore a heart which has the assurance.
Moyo uaminio kwamba Yesu ni Bwana.
A heart that believes that Jesus is Lord.
Aregeshe kule moyoni kwa kila mmoja
That he may restore in everyone's heart the assurance that Jesus is Lord.
kuwa na hakika Yesu ni Bwana. Sisi tumemwona Mungu wa missionary akifanya kazi, lakini shetani alitufuata pole pole.
We have seen God, God a missionary working with us. But then the devil has come to us very slowly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sisi tuliitwa na Mungu,
But then we were called by God.
naye anasema watu wangu waliotawanyika nitawaregesha nyumbani mwangu.
And he is saying, my people are scattered. I will restore them in my house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aondoe kishaka na hofu ndani ya kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana.
That God should remove all doubting and fear in everyone who received Jesus to be the Lord.
Aregeshewe kule kuamini, aregeshewe moyo ulio na hakika.
That he should be made to believe, to be restored the heart of believing, assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila lisilofaa.
And anything that's not good.
Ombi hili mtumishi wa Mungu anapenda kila wakati tuliombe.
This prayer the servant of God wants us to pray every time.
Kila lisilofaa katika kanisa la Mungu kote duniani, Mungu atuokoe nalo.
Anything that's not good in the church of God, all over the world, that the Lord should save us from it.
Kila lisilofaa katika tawala zote duniani, Mungu atuokoe nalo.
Anything that's not good in all kingdoms of the world, that the Lord should save us from it.
Tena Mungu atuokoe na udhaifu mwingi huko humu kwa kichwani.
And again, and God to save us from all weaknesses around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna udhaifu mwingi kwa ndugu na wadada na kwa wanadamu humu wengi wengi.
There are so many weaknesses with brothers and sisters around, in all human beings around, that the Lord should heal us.
Mungu atuponye kila mwenye udhaifu, kila mwenye vita mwilini mwake, popote pale alipo, na Yesu anamwamini moyoni, Mungu amtimilizie wokovu, amuondolee shaka na hofu, aponye kila dhiki zilizo kwa watu wa Mungu duniani kote.
Anybody who has any weakness, anybody who has any war in his body, wherever he may be, and he believes in Jesus in his heart, that the Lord should fulfill healing and to remove all doubting and fear, and to heal every tribulation that is within the people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Atimize haja ya kila mmoja,
To fulfill the desire of every one of us, and to save us from anything that's not good, and to fulfill the desires of all those who brought their prayer requests.
atuokoe na kila lisilofaa, atimize mahitaji ya wote walioleta barua zao. Haleluya.
Hallelujah.
Na tumshukuru Mungu tena kwa kazi aliyoanzisha uzima kwa mtumishi wake atimize.
And again we thank God for the work he began in his servant that he may fulfill it.
Tumwambie Bwana asante.
You tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe nawe umejiona uko wapi?
And you also, you have seen yourself where you are.
Je, ni wewe ukirie usioyaamini?
Are you the one who confess things you don't believe?
Ulichalenjiwa, lakini tukiomba ombi hili Bwana aponye hofu na shaka mioyoni mwa watu wa Mungu, awaregeshee hakika moyoni mwao, awaregeshee mioyo iaminiyo kwamba Yesu ni Bwana,
You are challenged. But when we pray this prayer, that the Lord should heal all fear and doubting in the heart of all people of God, and that he may restore the assurance in everyone, to give us a heart that believes that Jesus is Lord,
ili tusikae kanisani hasara.
so that we may not be in church in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupige magoti na waomba,
We kneel down and pray.
tumuombeni Mungu wetu.
Chuo kinasema
The Bible is saying
walimshinda
they overcame
kwa ushuhuda wao
by their testimony
na kwa neno la Kristo.
and by the word of Christ.
Ameleta jambo gumu, unamuonyesha kazi Yesu alizozifanya.
He has brought something difficult. He's showing him the works that Jesus did.
Kiwa alinitendea lile na akafanya lile, hata ile atafanya.
If he did that to me, and he also did that to me, he will also do this for me.
Alafu la Mungu lasemaje?
And then what does the word of God say?
Yesu alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
Jesus was whipped, and through his whipping we are healed.
Alikuja niwe na uzima, niwe nao tena.
He came that we have life and that we may have in abundance.
Ndio kinasema walimshinda kwa ushuhuda wao.
That's why he says they overcame him by the word of the testimony.
Amen.
Amen.
Na neno gani unalompinga nalo shetani anapokuja?
And which word do you use to oppose the devil when he comes to you?
Tusimame.
Let us all stand up.
Kwa hivyo tunaamini Mungu wetu amesikia kila dai ambalo tumeomba, maana hatuko peke yetu.
So, we believe in our God. He has heard every prayer we have put before him because we are not alone.
Moyo wa mtumishi wa Mungu uko pamoja nasi.
The heart of the servant of God is together with us.
Kwa hivyo hayo yote tuliyoomba Bwana Yesu ametimiza.
So all that we have prayed for, the Lord Jesus has fulfilled.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, you pray and receive, knock you'll find, and seek you'll find.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho
Close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother for a word of
Baba, katika jina la mwanao Yesu, Mungu wa mwanzilishi wako uliye ndani ya mtumishi wako Manuel Kea Mzungu, ninakushukuru Baba kwa sababu wewe ni Roho na Roho unajua yote, na wale wanaoongozwa na Roho wako Bwana ndio wana wako. Nakushukuru Bwana Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ulijua yote yaliyoko ndani ya mioyo yetu, nawe umezungumza Bwana ukimtumia mtumishi wako Bwana. Sante Bwana, nikiamini ni rehema zako na ni pendo lako Bwana umetukusudia tukapate kufaika. Bwana asante kwa yote ambayo tumeyaomba, wewe umesikia, maana uwa karibu na usiaibisha, na tayari Bwana umejibu kila ombi Bwana ambalo tumekudai kanisa lako. Asante, nikiamini Bwana hata saa hii tunavyoenda kufumukana, unaenda kufunika nyumba Bwana ya mtumishi wako missionary, unaenda Bwana kuwafunika na uwepo wako, kuwalinda na kuwaokoa na kila neno lisilofaa Bwana maishani mwao. Sante Bwana Yesu mwana wa Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Bwana Yesu mwana wa Mungu, uzima ambao umeanza kuutia ndani mwake Bwana, tuamini ya kwamba unaenda kukamilisha ili Bwana kutupa furaha yetu. Bwana katufumue kwa amani, tulinde na ukatuokoe na kila neno lisilofaa Bwana. Asante, nikiamini Bwana umesikia na umetenda. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu nimeomba na kuamini.
Amen, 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 amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.